Kitabu cha Marko sura ile ya 13 mstari wa 33 na kuendelea. Marko 13 mstari wa 33 na kuendelea. Biblia inasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule atakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewaweka watumwa wake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni siku au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jibi au asubuhi, asije akawasili ghafula akawakuta mmelala. Hapa ni Yesu wakati yupo na wanafunzi wake, akawa anawapa habari, anawapa mafundisho. Sasa ili fundisho lilikuwa linatulenga sisi wenyewe kwamba tukeshe tukimwomba Mungu, kwa maana hatujui ile saa au majira au nyakati gani ambazo mwana wa Adamu anaweza kaja. Lakini licha ya hayo yote, siku zipo ambazo tayari zimeshatabiriwa na tukapewa vithibitisho kwamba endapo mkiona hivi vitu mwelewe kuwa siku za mwisho zipo karibuni. Kumbe tunakumbushwa kuomba, tusije tukakutwa tumelala, tumejisahau. Na ndio maana Yesu akawa anawaambia kesheni mkiomba, kwa maana hamjui saa atakayokuja. Akatoa na mfano kwamba mtu mmoja akasafiri, lakini katika kusafiri akawapa maelekezo wafanyakazi wake, na baada ya kuwapa maelekezo, sasa kazi ya wale wafanyakazi inabidi wafanye ile kazi ipasavyo, ili kusudi asije akaja bosi wao akakuta ile kazi haijafanyika, kwa sababu hajawapa taarifa kwamba nitakuja siku fulani, mida fulani au wakati gani. Ndio Yesu akatoa ule mfano na tukaambiwa tukeshe, tusije tukakutwa tumelala. Na tunapozidi kuomba, Mungu waga anafunua vitu, na anapofunua vitu, elewa anakuelekeza kitu fulani. Unajua nyakati hizi na majira haya ni majira ambayo yamebadilika sana, na yamebadilika kwa sababu vitu vinavyotokea vinafanya mambo yabadilike. Leo hii kuna mafundisho mengi sana ambayo yanajitokeza huko mitandaoni, watumishi wanafundisha, lakini ukija kuangalia yanayofundishwa hayaendani na utakatifu. Yesu wakati yupo mlimani ameketi, wanafunzi wake wakaanza kumuuliza, Bwana, ni lini haya majira yatakapofika? Ni lini haya mambo yataanza kutokea? Yesu akawaambia, Jihadharini msije mkadanganywa, maana watatokea watu wengi sana watakaofundisha mafundisho, na walio wengi watalitaja jina la Bwana, lakini ndani yao hawana ukweli wowote. Na ndio maana Yesu akasema, ombeni, mzidi kumwomba Mungu. Mungu au mwana wa Adamu atakaporudi asije akawakuta mmelala. Kwa nini nimesema hivi? Ukisoma kitabu hicho hicho cha Marko sura ile ya 13 hiyo hiyo mstari wa 5. Ukitaka kusoma vizuri anza mstari wa kwanza hadi mwisho, lakini nitasoma huu mstari mmoja. Biblia inasema Yesu akaanza kuambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watadanganya wengi. Nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe. Nayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Ukiendelea hapo utaelewa maana yake aliyokuwa anawaeleza Yesu. Aliwaeleza vitu vikubwa sana hapa, mpaka akawaambia mkeshe. Ukisoma huku mwishoni 33 hapo, ombeni, mkeshe mkiomba, msije mkakutwa mmelala. Usipoomba, elewa kuna vitu vitakavyokuja kutokea, alafu hivyo vitu sasa vitakufanya uamini. Unajua maombi yanasaidia sana, na maombi yanasaidia kukufunulia kitu ambacho kimejificha. Unapozidi kumuomba Mungu, elewa Mungu anafungua vitu ambavyo vilikuwa vimejificha wewe bila kuelewa. Sasa usipokuwa mtu ambaye hauombi, ndo leo mafundisho yanatokea, watu wanafundisha, unayashika yale mafundisho kwa sababu rohoni ni peupe, hujamuomba Mungu akupe maana ya hiki kitu kinachofundishwa au kitu kinachoongelewa kina maana gani na kina ufundisho gani. Sasa usipokuwa mtu wa maombi, mambo yanaweza yakawa yanatokea ya kiuongo, wewe unayashika, wewe unayakamata. Kwa kuwa Biblia imeandikwa, basi unayachukua bila kumshirikisha Roho Mtakatifu kumweleza hiki kitu kinachofundishwa. Je, kinatueleza nini au kinatufundisha nini? Leo wahubiri wengi sana wanavuma, wanatoa vitu yaani mtu anadiriki kuingia kwenye Biblia, anachukua kamstari, alafu kale kamstari anaanza kukazungumzia, anakitengenezea mazingira ya kwamba akiongea kitu kiaminike, na kwa sababu kiko ndani ya Biblia. Sasa anapofundisha, elewa kuwa tayari ameshakiandalia mazingira ya kwamba lazima atakapokiongea hiki kitu kitaleta maana au wanaosikiliza watakielewa, kwa sababu tayari ameshakitengenezea njia fulani ya kuaminika kwa watu. Leo watu wanachukua vimistari, mtu anachukua kimstari kidogo tu kwenye Biblia, na anapokichukua kile kimstari anakitengenezea hoja au anakitengenezea somo. Kuna mtu mmoja leo hii anatembea na mstari mmoja, na huo mstari ameutafutia mazingira ya kuaminika kwa kila mtu. Anasema kutoa kafara sio dhambi.
Na mpaka anaitisha matamasha ya usiku wa kuchinja. Anaiba vimistari kwenye Biblia, anavichomeka kwa watu waamini.
Mahega TV.